Okay, juzi tumeona Oburu Odinga na timu yake wameita Winnie Odinga wakamdanganya na seat ya deputy party leader. Alafu leo pia sasa wanaita Babu, eti wanaambia Babu ati wanaenda kumpea secretary general. Oburu Odinga, nataka kuambia hivi. Secretary General wa ODM ni Edwin Sifuna. Na huyu ndio Secretary General mwenye tunajua, mwenye baba alituacha nayo. Wacha nikwambie hivi Oburu Odinga, unaona hiyo seat ya party leader? Hiyo ndio tunataka, hiyo ndio tunakujia. Hata Babu amekuambia hiyo seat ya party leader, hiyo ndio tunataka. Si hatutaki vitu za nini? Secretary General iko, Treasurer iko. Kitu yenye haiko hapo ni party leader na hiyo ndio tunakujia. Hatutaki seat yoyote. Seat ya Secretary General ni ya Sifuna na final. Hakuna kitu kingine.
Lakini nikiwashow Linda Mwananchi imeshtua watu kwa hii serikali na huko ile ODM ingine ya Linda Tumbo. Muniaminingi because what is this? Ati they are proposing Babu kwa sababu akuwe SG wa chama cha ODM. Babu amewajibu, amewaambia yeye anataka party leadership. Hii kitu by the way ameisema mara nyingi sana, baada ya baba, Babu, period. Kwani wenye masikio hamsikiangi? Bado ni mtasikia aje? Kenye tu mnasikianga tu ni power. No. Then wana propose ati Caleb Amisi ariadmitiwa kwa ile position yake. Mheshimiwa Caleb Amisi ana need hiyo chama yake. Chama yenyu. Si mulishaonyeshana this Young Turks. Mulishaonyesha Edwin Sifuna, Babu Owino, Caleb Amisi, Kibagendi, you don't need them. Sasa sasa hivi mkaa hivi mkaona venye Linda Mwananchi natetemesha, mkaanza kuona ama ni mmesikia tuko Narok hii Sunday na mkasikia tunaenda Mombasa after Narok, na bado Babu kwa sababu has made it very clear SG wa chama cha baba remains Edwin Sifuna. Usually mumekaa tu hivi, yani watu wamekaa tu hivi, lakini unajua kukuwa na akili ya kiuzee sometimes ni mbaya. Akili ya force huwezi fikiria yani uko limited in thinking capacity, thinking yako iko very shallow. Nwanda wamekaa hivi wakaona tu suggest Babu achukue SG, turudishe Caleb Amisi, tumalize. We niko kadi. Je, wewe it is boil. Unajua Narok ndio sasa tutarudisha hizi mavitu zao. Rebuttal yetu ni Narok. Kama hujajipanga kukuja Narok, ole wako.
So, ODM through a letter wameoffer Babu Owino a position kukuwa party secretary general wa ODM. And then through a reply, I think via X, Babu Owino amesema kwamba yeye bado he is not lowering his standards, yeye anataka kuwa party leader wa ODM. Secretary General wa ODM kwake bado ni Edwin Sifuna. So amesema kwamba hiyo position yenye ODM party inamuoffer hiyo ya party secretary general wa ODM yeye hataki unless anaweza kuja kama wanataka kuongea akuwe party leader, hiyo position yenye Oburu Odinga ako. Things are boiling. We don't know why ODM is really in need of Babu Owino so much. Si walisema wametosheka, hawataki watu wengine, kama wanataka kutoka party watoke. Anyway, let's see what's going to happen next.
Hey, hii ni maajabu, maajabu makubwa haya. Sasa ODM walikuwa wanataka kusambaratisha Linda Mwananchi hii ya kina Sifuna ikiongozwa na SG wa ODM Sifuna. Kwanza walienda wakabembeleza Winnie Odinga, wakamwambia wanampatia deputy, wamenominate deputy party leader, ambapo Winnie Odinga akaingia box akakubali. Unajua pia yeye ni myang, anajaribu kusurvive. Juu baba yao pia aliwacha kwa mataa, hakuacha kama ameendorse mtoto yote, though aliacha kama amepanga Winnie Iyala akamsharpen kiasi, lakini hakuwa Raila kuwa mselfish, akasema nimeendorse huyu mtoto wangu a take over from me. Unaona? Which is naona alifanya mistake kubwa sana. Angemleta makaribu sana na amshikilie mkono bila alikuwa ameshikilia Sifuna. Nao wamekama hapo na hiyo mambo yao NDC ya 27th wamealika Babu Owino, alafu wakamwandikia barua ati wanataka wamfanye SG wa ODM, Secretary General. After wamedanganya no Omenya, ati wamemweka kama acting. Sasa wameenda wame double standard, wanataka kupatia Babu Owino. Alafu wanaita sijui nani Caleb, sijui anamsustain sijui ile yake sijui ni nini au sijui vitu gani hapo. Unaelewa? Alafu wanataka kufanya ati Babu Owino Secretary General. Ndiye akosane na Sifuna. Hey, guess what? Babu Owino amemwambia fuck off. Mimi nataka kuwa party leader wa ODM. Nibebe hii chama. SG ni ya Sifuna. Assistant ni ya Sifuna. So nenda akafanya sijui akafanya ukarabati kwa akasema wametoa Sifuna, wameweka sijui Omenya. Sasa hiyo wamelemewa juu koti iliweka Sifuna bado amekaa pale na Sifuna ndio ako na kifungu ya certificate ya ODM na kila kitu. Juu sasa hata hawezi fanya transaction yote kwa account ya ODM bila Sifuna.
Sasa hiyo wameenda ati wanataka kusambaratisha Linda Mwananchi movement, ati wanaita Babu Owino, anamwambia Babu Owino kutu kutu, anamuitia kama kuku na mahindi hapo, atakuja sasa ampatie SG. Babu Owino anamwambia nataka party leader, hata mimi nataka power. Mimi nataka power, mwambie fuck off, mimi nataka kiti ya party leader ODM ndio nimemenyane na Ruto 2027, nimpeleke nyumbani mapema na asubuhi. Sawa, wamechanganyikiwa. Sawa, acha tungoje, sisi yetu ni macho. Juu anabembeleza Kalibu Hamisi, juu anajua ni Wayang na Babu Owino warudi pande yao wakina Oburu, lakini hapa yetu macho tunaangalia. Nikiwaambia hii chama ya ODM imechanganyikiwa, mnafikiri na wadanganya. Wakina Oburu wamechanganyikiwa, hawana nyuma na mbele. Wacha na Ruto wenye atawa betray, watalilia kwa choo. Mtajua mjui.
Eti sasa ODM inaambia Babu, inaandikia Babu barua, inamwendorse kukuwa Secretary General. Yaani ni kuonyesha tu automatic that Waluhya hatuna chama, tunafukuzwa kwa ODM, but Babu amekataa. Thank you.
Ni Babu kwa sababu no party leader position, no negotiation. Babu decline kabisa. Acha na hizo vitu za nini party, sijui ati upatiwe secretary general. Yeye wanaleta division ya wewe na Sifuna. Hapo hivyo hakuna kukubaliana. No party leader position, no negotiation at all. Shikilia. Okay, mi ni Sifuna, but what is going on with ODM yenye Edwin Sifuna na Babu Owino wataka kutuambia? Ah ah, hapana. Edwin Sifuna na Babu Owino lazima mkama up mtuambie what is going on. Juu Winnie Odinga amekuendorse akuwe deputy party leader wa ODM, which means ana deputize wa Dr. Oburu Odinga. Hatukuwa tunajua Winnie Odinga alikuwa side ya Linda Mwananchi. So now yeye amediverge, ameenda kwa side ya Linda Ground. Si ndio? So kumekuwa na resurface eti mnataka kupatia Babu Owino akuwe secretary general, si ndio? After Babu Owino amedecline your request, mkakimbia mkasema mkajidistance, it is a fake thing. Like ODM doesn't know about it, like it is a fake, angalieni tarehe. But Kenyans knows. Jua Kenya si wajinga. Mko mna test waters. Na Babu Owino alisema, "I'll clarify very clear, I made it clear, like not I is going to settle for nothing less than party leader." So kumaanisha ODM nataka kutumia kitu ya inaitwa divide and rule.
I've always been a follower of Babu, but this moment for me will forever be goated. Hii ndio ile moment nilijua for sure I will forever, without any reasonable doubt, follow this man. Check this out.
How many can fit in the shoes of Raila Amolo Odinga today? How many can fit in that shoes today as I speak?
Leo Mama Ida akibariki Babu Owino asema Baba lives in Babu, kwisha, tumefunga kazi.
Is that possible?
Yes, it is very possible. It is very possible. Babu is not daring enough to ask for that thing, kwa sababu kuna watu ndani ya ODM hawamtaki. Watu wanafikiri kwamba we will get a deputy running mate as Gladys Wanga ama mtu mwingine. So people have got interest. Lakini leo Mama Ida akisema, na namuomba pia seni akitusikiza, aseme Babu tosha.
It seems like you're supporting Babu.
Yes, because I know leo Ruto akishinda, Kalonzo hawezi mnyang'anya. Kalonzo is too meek. He's not weak, he's meek. Okay? If Raila could not take it from Kibaki, do you think Kalonzo can take it from Ruto? No. Matiang'i ni mwoga. Okay? Martha Karua doesn't have the numbers. Maraga has no agenda. Lakini Babu akishinda alafu Ruto akatalie, mbaya mbaya. Babu hawezi nyamaza. And Babu cannot do a handshake. Na nakwambia tunataka mtu mang'aa ambaye anaweza nyang'anya Ruto. Ruto will not give it easily. So Babu akiungana na mtu kama Boniface Mwangi, aingize Bob Njagi, Jimmy Wanjigi, Omtatah, tukue the Pentagon, turudishe ODM. Haijalishi because ODM has got the structures right now. You see, we are not that we are comfortable with ODM, it's the less of the evils. ODM iko na structures. Babu tuseme ni Babu tosha. Kura kwa Babu ni kura kwa Baba. That narrative will play. Nakwambia hakuna Mjaluo ambaye atapiga kwingine. Unajua we are still ethnic, eh? Tusiseme ati tumeingia katika because we have no agenda. So that's why we are playing with ethnicity or tribalism, should we say. Eh? Kalonzo Musyoka can go his own way, we have no problem. But the problem in the thing is, as youth, we identify with Babu much more than Kalonzo Musyoka. That one is very open.
Pum pum. Kylie Jenner use for pum pum. Take with Tiger from China pum pum. So China does the Kylie brother pum pum. Them say me love sing bout me pum pum. I got a classy pum pum, me pop me pum pum. My man right here him love me pum pum. So me nah stop sing, skin out me pum pum. You a black pum pum and tiny pum pum. White pum pum, Hispanic pum pum. Asian pum pum, Indian pum pum. Every man and every woman come from pum pum. Kim say she nah give back Kanye the pum pum. So Kanye move on to Julia pum pum. Then Shanae pum pum, Peter Kim pum pum. So Kanye go buy a house beside a Kim pum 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 power. This a pum pum power. Pat up At your pum.